Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kinachoonekana nyuma yenu hapa ni dua ambayo imeandaliwa na jumuiya Almadrasatu Khalid bin Walid, ikiwa ni katika kuwarehemu wazazi wetu ambao wametangulia, lakini kuombea maghfira na rehma na baraka viongozi wa nchi yetu, lakini pia na nchi yetu iweze kuwa na amani. Na leo katika mahojiano haya niko na kiongozi bingwa wa mabingwa Ibrahim Burhan Alwajina ambaye leo amekuja naye kuungana nasi katika viwanja hivi vya Khalid bin Walid. Atatuelezea maana halisi na umuhimu wa dua kama hizi kila ya Alhamis. Una faida gani wakati ambapo unaombea wazazi wako wawili ambao wametangulia, lakini ndugu na jamaa ambao wote wametangulia, lakini Waislamu kwa ujumla, na kuwatakia rehma kila mtu katika mitaa yetu, maana kila kitu kina faida, hakuna jambo ambalo halina faida. Na ndio maana sisi jumuiya Almadrasatu Khalid bin Walid kwa kushirikiana na KHD TV tuko hapa kwa ajili ya kukuonesha mambo haya yenye kheri kabisa. Dhikri hii ambayo inafanyika katika viwanja hivi ni dhikri ya heri na ni burudani pia katika viwanja hivi ambavyo vinatolewa na vijana kutokea darasa la Khalid bin Walid, maana jambo hili ni raha na burudani katika viwanja hivi. Lakini tumsikilize ndugu yetu Ibrahim Burhan, anaye pia kutuambia. Kaka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa haluka?
Alhamdulillah, karibu sana.
Asante sana, hapa ni nyumbani bwana.
Na siku nyingi vijana hawajakuona katika mitandao yetu hii, lakini leo umekuja kuhudhuria katika darasa letu, lakini katika dua hii ambayo tumeiandaa.
Ni kweli si kuonekana kwa muda kidogo, lakini niwaambie kwamba yule mwenye nyumba yake sasa hivi tayari amerudi, na inshallah tutashirikiana, na huu ni mwanzo. Watarajie mazuri mazuri na mazuri mengine zaidi.
Watu wengi wanapenda kufahamu umuhimu na faida za dua kama hizi ambazo zinafanywa na vijana kutoka hapa Khalid bin Walid. Hebu tuambie kuna umuhimu gani ambao unapatikana wakati unafanya dua kama hizi kila Alhamis?
Unajua sisi binadamu tunazunguka huku, tunatembea huku, lakini mwisho wa siku lazima tupinde goti kutaka kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na maisha yalivyo, harakati katika maisha kutafuta kuna hasadi, katika maisha tunakuja kutafuta kuna uchawi, lakini dua hizi zimelenga zaidi kuweza kutufungulia katika harakati zetu mbalimbali, lakini pia kinga pamoja na masuala mengine ya khairati mbalimbali.
Na una lipi la kuwaambia Waislamu wale ambao hawahudhurii katika vikao kama hivi?
Mimi nawaambia vikao kama hivi ni vikao vya khairi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake amesema ud'uni astajib lakum, niombeni nikupeni. Na sisi tumekaa hapa, kikao hichi ni cha khairi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutaka khairi zake, kwa ajili ya kutaka baraka zake, kwa ajili ya kutaka nusura yake, kwa ajili ya kutaka rehma zake na hifadhi yake, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe ni futuha, atufungulie afutuhu lana, ili atufungulie sisi kuelekea kwenye mambo yetu na masala mbalimbali. Lakini dua kwa Waislamu ama kwa binadamu ni muhimu sana, kwa sababu all in all tunafanya harakati mbalimbali, lakini mwisho wa siku lazima turudi kwa yule ambaye ametuumba kuweza kumshukuru kwa kile ambacho sisi ametujalia, kile ambacho sisi ametupa, na kuweza kufanikiwa katika harakati zetu za maisha.
Wallahi napata kigugumizi leo kufanya mahojiano na bingwa kama wewe katika viwanja hivi, lakini nitafanyaje? Nimepewa jukumu la kuongea na wewe siku ya leo, lakini binafsi nimefurahi kukuona leo umerudi nyumbani kuweza kutunga mkono sisi katika harakati zetu ambazo tunaendelea nazo, ambapo kidogo ulituacha kwa muda, lakini leo umerudi. Furaha kwetu wallahi.
Allah, mimi niko katika furaha. Nipo katika furaha, nimejisikia niko nyumbani, nimepokelewa vizuri na alhamdulillah leo tuko pamoja, na majambo kama haya tutayaendeleza zaidi na zaidi, ili kusudi iwe ni wigo kwa wale ambao wanatutazama, hususan kwenye vipenzi vyetu wa Khalid bin Walid, kadhalika KHD Online TV.
Na tarehe 28 ya mwezi wa 12 jumuiya Almadrasatu Khalid bin Walid watakuwa wanafanya shughuli yao. Hebu tia neno kwenye hili jambo, maana wewe ni mzee wa kutia neno.
Hakika wahenga wanasema kila penye nia pana njia, na hii ni nia yetu thabiti ambayo tunaionyesha kwa mashabiki zetu, tunaionyesha kwa wapenzi wetu, kadhalika watazamaji mbalimbali katika hii dunia. Kwa maana sisi Khalid bin Walid ama KHD Online TV, jambo hili mara hii mwaka huu tumepania kuweza kulifanikisha ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweze kutunyanyua na kutufanyia wepesi katika harakati zetu za mbalimbali za maisha.
Na sasa ni kuweza kutumia muda wako kuweza kualika Waislamu duniani kote.
Ninachukua fursa hii kwanza leo tarehe 14 ya mwezi wa 11 2024, Hapa hapa katika dimba hili ama Kiombo palipozalikana hii Khalid bin Walid, makao makuu ambapo Khalid bin Walid imeizaa hii chaneli yetu KHD Online TV. Na waalika Waislamu wote tarehe 28 Disemba ya mwaka huu 2024 kutakuwa kuna jambo zito, Lailatu Sabr, usiku wa subra, usiku kwa wenye subra. Hii si ya kukosa wallahi. Mimi nimerudi nyumbani, naamini kwenye kurudi kwangu huku nyumbani tutashirikiana pamoja ili kusudi hili jambo lizidi kuwa kubwa inshallah.
Kwa mara ya kwanza Ibrahim Mbili zinaenda kusimama katika viwanja hivi vya Khalid bin Walid. Hii itakuwa ni faraja kwetu kwa pamoja.
Mimi naambia hii kolabo ya Ibrahim Ibrahim itakwenda kuwa ni moja ya kolabo kubwa kuwahi kutokea Zanzibar, kadhalika Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nakuombeni mashirikiano haya ama hii kolabo mnayoona leo, huu ni mwanzo tu. Mngoje ladha baada ya ladha, muda baada ya muda, tutakwenda kuchambua na kudadavua vile ambavyo vinavyopatikana katika raha na ladha kama hizi.
Asante mwalimu, lakini mimi hapa leo sitafunga, nitakuachia wewe kwa sababu umerudi nyumbani uweze kutufungia jambo hili na kila mtu aweze kuona jinsi gani ambavyo mwamba unafunga siku ya leo.
Asante sana mtazamaji wa KHD Online TV popote ulipo, popote unapotutazama ulimwenguni. Mwamba Gwiji Captain Ibrahim Burhan nimerudi dimbani. Na leo kama tulivyosikia alivyonena Ibrahim Capable mwana wa jina wangu kuhusiana na ghafla hii ya leo, kadhalika harakati mbalimbali juu ya umuhimu wa dua. Nikusihi tu mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, ungana nasi kwa kila tukio, awamu baada ya awamu. Kuna mengi mazuri ambayo utaweza kushuhudia na kuyaona katika jumuiya hii ya Khalid bin Walid, kadhalika KHD Online TV. Naenda kupata fursa ya kuweza kuzungumza na watu mbalimbali, Waislamu mbalimbali waliweza kuhudhuria katika dua hii maalum ambayo imetayarishwa na jumuiya hii ya Khalid bin Walid hapa hapa Jang'ombe visiwani Zanzibar. Je, wanaujua umuhimu gani juu ya umuhimu huu wa dua? Lakini kadhalika katika harakati hizi za dua kwa wao inawapa faida gani? Lakini kadhalika kwenye masala yao mbalimbali, kipi ambacho wanachokitegemea kupitia dua hizi insha Allah. Ungana nami Ibrahim Burhan, lakini kadhalika sahiba wangu wa jina wangu Ibrahim Capable, tutakuwa pamoja, tutaenda kuwasikiliza wale wadau, mashabiki, Waislamu mbalimbali ambao wameweza kushuhudia ama kuhudhuria katika dua hizi, watuambie wao juu ya umuhimu wa dua. Tuungane pamoja. Jina langu Ibrahim Burhan.
Mnachokiona hapa ni kitu ambacho kila siku baada ya Alhamisi inshallah tutakutana nacho. Kila Alhamisi, kama una maradhi yoyote, una mgonjwa unaweza ukamleta inshallah hapo, basi mambo yakafanikiwa. Hichi unachokiona sio kitu cha masihara, hichi ni kitu ambacho tumejiandaa na Allah inshallah atatulipa kwa kile ambacho kinachoendelea hapa. Inshallah njoo uhudhurie hapa, ungane nasi kila Alhamisi inshallah. Haya mambo kama haya yanaendelea, sio kwa sababu ya madufu tu, kwa sababu ya nini. Kwa hiyo vitu vyote tunavyofanya kwamba tunahisi tulikuwa tunapotea, lakini sio kitu twari kwamba tukasema kwamba hichi kitu twari kibaya. Dufu unapiga, lakini mambo kama haya tusiyakose inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah kwa uwezo wake, kila Alhamisi kuanzia baada ya magharibi inshallah tuwe tunahusika hapa. Ni vitu ambavyo vyenye neema ya Allah anatuletea neema kama hizi, inshallah Allah atatulipia.